أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kuifikia aljumaa ya pili ndani ya huu mwezi wa Dhulhijja. Leo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka wa 1446 Hijiria, ala sahibiha afdalus salam wa azka taslim, ambayo pia ni siku ya Idi al-Adha. Hii ni moja miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Allah amekuwafikisha katika mawasimil khairati, nyakati bora, nyakati tukufu, ukiwa hai mzima salama salimin. Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Allah mazidi, ongeza dua, Allah akupe afya iliyokuwa njema. Si wote waliopata fursa kama hii. Hatujui baina yetu na baina ya Allah kuna nini hapa katikati, hadi mimi na wewe Allah ametuacha. Tukithirisheni ibada, ndugu zangu katika imani, kwa sababu wakati wote tunaweza tukaondoka kama walivyoondoka wenzetu. Ndugu zangu katika imani, leo siku ya Idi, siku ya furaha, siku ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao Allah amewataja katika surati Al-Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Swali, Allah amekuwafikisha umeswali swala ya Eid, alhamdulillah. Baada ya swala watu wamechinja, Allahumma lakal hamdu. Ni hasara kwa wale ambao walikuwa na uwezo na uwezo wanao, halafu hawachinji. Wallahi ni hasara, ndugu zangu katika imani. Kununua mnyama mmoja kwa ajili yako na kwa ajili ya familia, au kuchangia kama alivyoelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kheri zinachukuliwa na wengine, ndugu zangu katika imani. Na sisi pamoja na hali zetu za kawaida, uwezo tunao. Allah Allah, leo tarehe 10 ni siku ya kuchinja. Kesho tarehe 11 ni siku ya kuchinja. Tarehe 12 ni siku ya kuchinja. Tarehe 13 ni siku ya kuchinja.
Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, pamoja na hali yake alikuwa na maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida. Ukiangalia katika vitabu hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, anaulizwa namna gani mlivyokuwa mnaishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mama yetu Aisha radhiallahu anha anawaambia waulizaji matabi'i ambao wamewaona maswahaba hawakumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, anawaambia kwamba ilikuwa inafikia mwezi unaandama, mwezi unaandama, miezi miwili katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam moto hauwaki, kwa maana hakuna chakula cha kupika. Muulizaji anasema, ya umma, mama yetu, mlikuwa mnakula nini ikiwa inafikia hatua miezi miwili moto hauwaki katika nyumba ya afdalul khalqi, kiumbe bora? Anamwambia tulikuwa tunakula aswadaini, tende pamoja na maji. Miezi miwili tende na maji ndio chakula kinatumika katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anavumilia, anajikaza, si kama baadhi ya Waislamu jina. Mwezi wa Muharram upo mbele yetu, tarehe 10 mashia wanapika vyakula. Baadhi ya Waislamu kwa sababu ya uroho wa wali wanakwenda wanajificha, wanapewa masahani ya wali. Wali washindwa kujikaza, unaenda kupokea kwa wale ambao wanamtusi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa maswahaba ndio usiseme hadith wala haraj. Matusi ya nguoni, namna mashia wanavyowatusi maswahaba radhiyallahu anhum, kisha na wewe unapenya unakwenda kuchukua chakula unakula na familia yako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, Muislamu aliyebahatikia kuswali swala ya Eid amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi na wewe Allah ametujalia kuifikia aljumaa, pia tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwepo katika maeneo ya kheri, ndugu yangu, mshukuru Allah. Nafahamu ya kwamba Allah anakupenda, na laiti angelitaka Allah mida kama hii ungelikuwa sehemu ambayo haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Zidisha dua kwa Allah kwamba Allah akufishe katika sehemu tukufu. Vifo vimekuwa ni vingi vya ghafla. Tusidanganyike na pumzi, ndugu zangu katika imani, inaweza ikakata wakati wote. Ishi na ndugu zako vizuri, jirani zako, wale ambao mnafanya nao kazi pamoja. Ikiwa wewe ni kiongozi, wewe ndiyo bosi pale, acha matusi kwa wale wafanyakazi, acha kuwanyanyasa. Kuna baadhi ya matajiri kwa sababu ya utajiri wake anawapiga vibao wale wafanyakazi. Acha hiyo tabia.
Ishi na wafanyakazi wako vizuri. Amekosea kama mwanadamu, mrekebishe, mwelekeze. Utapoondoka duniani wewe bosi, hawa wafanyakazi watabaki wanakutaja kwa kheri, watakuombea dua. Kiigizo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kijana mdogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka anaelekea Madina. Anas ana miaka 10. Miaka 10, na Mtume aliishi Madina miaka 10. Hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, Anas ameinukia na miaka 20. Miaka 10 ameimaliza katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia watu ya kwamba khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Wallahi ma darabani wama shatamani, kwa jina la Allah, ndani ya miaka 10 hakuwahi kunipiga Mtume hata mara moja, wala kunitukana. Wewe tajiri, pima maneno yako kwa yule mfanyakazi wako. Ana jina lake yule aliyepewa na wazazi, lakini wewe tajiri unamuita yule mbwa. Muite mbwa yule aje hapa. La ilaha illa Allah. Kwa sababu wewe ni tajiri tu, ndio binadamu mwenzako amekuwa mbwa. Niite yule nguruwe yule. Ya subhanallah. Muite mfanyakazi wako kwa jina alilopewa na mzazi wake, au jina ambalo ukilitumia utaingiza furaha ndani ya nafsi yake. Wewe ni tajiri, unamwambia mfanyakazi, ewa na bosi njoo kidogo. Umempa cheo kikubwa. Kwambia bosi, hapana, mimi sio bosi, wewe ndio bosi. Anacheka, anafurahi. Lakini ikiwa ni mbwa, kina nguruwe, kina nini, nitie ule shetani yule pale. Allahu akbar, Allahu akbar. Miaka 10 Anas anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kumtukana. Wewe Muislamu unaishi na mke wako, Allah kawajalia watoto, huenda mmekushapata wajukuu, unamwambia mke wako kama ni mbwa. Yaani wewe pamoja na familia yako wote ni mambwa matupu. Subhanallah. Allah anatukumbusha, anasema wala tansaul fadla bainakum, mke na mume, mke na mume, kila mmoja asisahau wema wa mwenzake. Kakuzalia watoto, anaitengeneza nyumba yako, ndugu zako wakija na wakirimu, unapata heshima, unamuita majina ya ajabu ajabu. Viongozi, matajiri, kuweni wapole kwa wafanyakazi. Na mfanyakazi akikosea, acha jazba, unamfukuza kimbwa kinguruwe kwa sababu ya kosa moja tu, na amekufanyia kazi muda mrefu, wema wote wa nyuma unasahau. Kisa watu wa visa wameandika, kuna mmoja miongoni mwa matajiri alikuwa na Mfanyakazi wake. Siku ya siku yule mfanyakazi hakwenda kazini. Yule tajiri akaweka nia kwamba ikifika mwisho wa mwezi tampunguza mshahara. Hakuja kazini bila taarifa. Mwisho wa mwezi ulipofika, yule tajiri akampunguza yule mfanyakazi, akampunguza mshahara wake. Yule mfanyakazi akakaa kimya. Tajiri anataraji kwamba atakuja kuniuliza kwa nini umenipa mshahara nusu. Tajiri akawa na nongwa na kitu ndani ya nafsi, nimempunguzia mshahara, hajasema kitu hata kimoja. Ikifika mwezi ujao nitamuongeza mshahara. Mwezi ulipofika, tajiri akamuongezea yule mfanyakazi mshahara. Tajiri anataraji yule mfanyakazi atakuja kumwambia kwamba asante, nimeona mshahara umeongezwa. Akaona kimya. Tajiri akawa na wasiwasi, ikabidi amuite yule mfanyakazi, akamwambia, mwezi uliopita hukuja kazini, nilikupunguzia mshahara wako, lakini hukusema kitu. Na mwezi huu nilikuongezea mshahara, lakini hujasema lolote. Kuna nini hapa katikati? Yule mfanyakazi anamwambia tajiri ya kwamba mwezi uliopita, siku ambayo sikuja kazini, mama yangu mzazi alikuwa amefariki. Ulipopunguza mshahara wangu nikajua ya kwamba riziki ya mama imekwisha, na huu mwezi umeniongezea mshahara, mke wangu amejifungua. Nikaona huu mshahara uliozidi ni riziki ya huyu mtoto. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana iyyakum min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum marratan thani wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya pili hii nakumbushana jambo moja. Kila mmoja miongoni mwetu, kila mmoja miongoni mwetu ajitahidi awe na khabia. Kila mmoja miongoni mwetu, ndugu zangu katika imani, ajitahidi awe na kitu kinachoitwa khabia. Maana yake ni jambo ambalo ni baina yako na baina ya Allah, unalolifanya la kheri, watu 99% hawajui. Jitahidi uwe nalo katika maisha. Kwa maana mfano wewe ni mfanyakazi, kila mwisho wa mwezi unapokea. Jitahidi katika mshahara wako kwamba unamjua kuna mama fulani ni mjane, yupo na watoto yatima. Katika mshahara wako, kama mfano unapokea 100,000, toa 10,000 kila mwezi, unampelekea yule mama. Kila mwisho wa mwezi unampelekea. Hii ni khabia. Una jambo lako la kheri unalifanya baina yako na baina ya yule unayemfanyia. Jitahidi. Salafun salih, wema waliotangulia walikuwa na mambo kama hayo.
Jambo la kheri analifanya, ikiwa kama ni katika ibada halali hadi alfajiri, anaamka anaswali japo rakaa moja. Huenda anaamka kutoka kitandani, mke hana taarifa, anakwenda anatawadha, anaswali, amemaliza kuswali, anarejea analala. Na ilifikia wengine salafu, mtu analia usiku, mwanamume, mke hana habari, godoro lina roho machozi. Mke anamuuliza mume, umemwaga maji? Anasema hapana, labda inawezekana mtoto. Mtu anaficha mema yake. Jitahidi ndugu yangu Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu. Angalia miongoni mwa neema alizokupa Allah, angalia ni jambo gani ambalo unaweza ukadumu nalo la kheri, hata kama Allah akikuuliza siku ya Kiyama, fulani ibn fulani, ulifanya nini duniani? Unasema Allah, mimi katika mshahara wangu nilikuwa namegua sehemu fulani nampelekea mama fulani. Huenda jambo hilo likakuokoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miaka ya nyuma tulikuwa tunakumbushana kisa ambacho kimetokea Saudia hapa. Sio zama za maswahaba wala zama za kina Imam Malik, Imam Shafi, zama zetu, miaka ya karibuni, katika mji wa Riyadh. Na aliyenisimulia hiki kisa akanipa ijaza, akanambia na kuruhusu wasimulie wengine. Mji wa Riyadh, Saudi Arabia, shekhe amelala, yupo usingizini, anasikia sauti. Sauti inasema, mwenye hizi namba mpigie simu. Namba zinatajwa. Shekhe anaona ni swala la ndoto. Siku ya pili anaota ile ile ndoto, mwenye hizi namba mpigie simu, namba zilizotajwa jana. Shekhe hapigi, anaona ni ndoto. Hadi siku ya tatu, mpaka zile namba shekhe amezihifadhi. Akachukua simu, anapiga simu, inaita, anapokea mpokeaji. Shekhe anajitambulisha, mimi ni shekhe fulani, ndugu yangu uko wapi? Yule aliyepigiwa anasema sina muda, anakata simu. Ndoto haziishi kwa shekhe, mwenye hizi namba mpigie simu. Shekhe anapiga, yule akipokea anakata, anakata, anakata. Siku ya siku yule akakubali sasa kuongea, mimi niko sehemu fulani, una shida gani? Shekhe anasema na hamu nikuone. Ah, njoo sehemu fulani. Shekhe anakwenda hadi ile sehemu, anakutana na yule mtu. Shekhe anasimulia, anasema ni mtu wa kawaida. Wakaanza urafiki. Shekhe anamwambia yule kijana, unaonaje twende tukafanye ibada ya umra? Na neema inapokuwepo, wallahi mtu hajui kama yuko ndani ya neema. Miongoni mwa hao ni Waislamu wenzetu wa Saudia. Inafikia mtu anafariki, ameishi miaka 60 70, hajaenda kufanya ibada ya hija. Lakini kuna mtu katokea magharibi, mashariki mwa dunia, anakwenda Maka kutekeleza ibada ya hija. Allahu akbar. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, yeyote ambaye ana uwezo na akafanya uzembe wa kutokwenda kufanya ibada ya hija hadi kafa, watoto wa marehemu Wakimfanyia ibada ya hija, ile hija haikubaliwi. Muhusika kazembea. Na ndio baadhi ya Waislamu wa Saudia ukifika msimu wa hija ndio wanafanya biashara kwa wingi. Mtu anaiambia nafsi yake, nitakwenda kuhiji, nitakwenda, nitakwenda hadi umauti unamfika. Shekhe anamwambia yule kijana, twende tukafanye ibada ya umra. Yule kijana anamwambia shekhe, sina muda. Shekhe hakuchoka. Siku ya siku kijana akakubali. Wanatoka Riyadh wanaelekea Makka, wanafika sehemu inaitwa Taif. Kutoka Taif na kuingia Makka kilomita 72. Taif pale miqat, mavazi ya kawaida. Ukishaingia bafuni umeoga kila kitu, mavazi unayavua, unavaa ihram. Kuna msikiti pale watu wanaenda kuswali rakaa mbili. Shekhe akaingia akaswali rakaa mbili, alipomaliza akatoka nje na yule kijana akawa anaswali. Shekhe anaona kijana hatoki msikitini, muda wa rakaa mbili umepita, mbona kachelewa? Shekhe anachungulia mlangoni, anamuona kijana yupo kwenye sijida. Shekhe anarudi, anaona anataka kumaliza, muda unakwenda. Shekhe anaenda kuangalia, anamkuta kijana angali kwenye sijida. Shekhe anaingia hadi msikitini, anakaa karibu na kijana akiwa sijida. Kijana anainuka, amekata kiatu, amemaliza, ametoa salamu. Chini pale alipokuwa anasujudia kijana pameroa na machozi. Baada ya swala wametoka, wapo wanaongea kwenye gari. Shekhe anamuuliza, kwa nini umelia sana? Yule kijana anamwambia shekhe ya kwamba shekhe, wallahi kwa jina la Allah, unavyoniona na umri wa miaka 15 sijaswali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miaka 15 bapa langu la uso sijaliweka chini kumsujudia Allah. Shekhe anampoza, anamwambia usijali, muombe Allah msamaha, Allah amekuelekeza kwa sasa. Wanatembea, wamefika hadi Maka, wanafanya tawafu, wanazunguka Kaaba. Maliza kuzunguka Kaaba, kuna rakaa mbili pale unaswali. Shekhe akamaliza kuswali na yule kijana yupo anaswali. Katika sijida ya mwisho yule kijana akachelewa tena kuinuka. Shekhe akasubiri akasubiri, kijana hajainuka. Shekhe akaenda akamshika yule kijana, kisha fariki muda mrefu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katika mambo ambayo wanayo Waarabu mazuri tokea katika ujahilia hadi katika Uislamu ni kuharakisha kuzika. Katika nchi ya Saudia na nchi nyingine za Kiarabu, katika jambo ambalo wanajitahidi ni kuharakisha kuzika. Mtu umefariki saa 8 usiku, utazikwa baada ya alfajiri. Umefariki saa 4 adhuhuri unazikwa. Umefariki baada ya dhuhuri, la asiri utazikwa. Umefariki baada ya asiri, watu wakimaliza kuswali magharibi wanakupeleka. Ukifariki baada ya magharibi, baada ya ishi wanakwenda kukuzika. Wanazika ndani ya vipindi vyote vitano vya swala, watu wanakwenda kuzika. Kijana amefariki, watu wakafanya maandalizi akazikwa. Shekhe akawasiliana na familia ya kijana akawaambia, Shekhe amemaliza kufanya ibada ya umra, anarejea Riyadh, anakwenda kwa familia yule kijana. Anamuuliza mke wake, ni amali gani, matendo gani ambayo marehemu alikuwa anayafanya katika uhai wake?
Mke anamwambia shekhe ya kwamba wallahi
sijui jema la marehemu hata hili hata moja, isipokuwa marehemu alikuwa ni mfanyakazi.
Kila anapopokea mshahara,
tuna jirani yetu hapa, bi mkubwa ni mjane na yupo na watoto yatima.
Marehemu mshahara wake akipokea anaugawa mara mbili. Ikiwa mfano ni riali 2000,
1000 anaiacha kwa ajili ya nyumbani na 1000 anampelekea yule bi mkubwa. Ndicho ninachofahamu kutoka kwa marehemu. Shekhe akaenda kwa yule bi mkubwa, katika kuongea ongea,
bi mkubwa anamwambia shekhe ya kwamba marehemu ndiyo kila mwezi
alikuwa ananisaidia,
na mimi, wallahi tokea marehemu aanze kunisaidia kila mwezi hakuna dua ninayoiomba
anasimulia bi mkubwa, kwa ajili ya mambo yangu binafsi, bali ninamuombea yule anayenisaidia, Allah, fulani bin fulani mpe husnul khatima.
Ndio bi mkubwa anamwambia Sheikh, ndio dua nilionayo duniani, Allah fulani
mpe husnul khatima, mpe husnul khatima,
kila baada ya vipindi vitano.
Sheikh akatafakari akasema, naam, dua yako imekubaliwa. Jipange ndugu yangu Muislamu,
usiiambie nafsi yako ya kwamba huna uwezo. Wallahi tunaweza. Kwamba unaiambia nafsi yako ya kwamba msikiti fulani insha Allah maadamu ningali hai nitakuwa ninakwenda kufanya usafi hadi mwisho wa uhai wangu.
Unaweka ahadi baina yako na baina ya Allah. Unamfuata kiongozi wa msikiti, mwambie ndugu yangu, nakuomba kwa ajili ya Allah, mambo ya umeme msio mnachangisha msikitini, itakuwa ni juu yako.
Huu umeme tukimaliza kusali watu wanazima taa. Unahudumia nyumbani kwako, huenda una nyumba zaidi ya moja, utashindwa katika nyumba ya Allah. Watoto wa madrasa unamwambia imam nani mwalimu,
na kuomba kwa ajili ya Allah, iwe ni siri baina yangu na baina yako. Watoto watakapokuwa wanakuja kusoma, usimwambie mtoto anunue juzuu, wala amwambie mzazi wake amnunulie juzuu. Pakihitajika juzuu, nipe taarifa.
Khabia sadaqatun jariya, tunashindwa.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله اجمعين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah tunakuomba tupe kila la kheri, Allah tuepushe na kila shari, Allah tusamehe madhambi yetu, Allah tustiri aibu zetu, Allah tufishe kwa ni Waislamu, Allah tupe afya na nguvu za kukuabudu kwa usiku na mchana, Allah tudumishe katika ibada, Allah tufishe tukiwa ndani ya ibada, Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa katika kundi la ufanya ibada. Allah wasamehe ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, Allah jalie kaburi zao kuwa bustani katika bustani za peponi. Wale waliokuwepo katika neema Allah wazidishie neema, na wale waliokuwepo katika adhabu Allah waondolee adhabu. Allah na sisi tuliokuwa hai tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.